Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman nafi'an ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba wala taj'alna multabisan alayna fanadhill wa ba'd. Ikhwani fillah, ndugu zangu katika imani, leo tunaendelea na darsa yetu ya kitabu cha Riyadhu Swaalihina kilichotungwa na Imamu Nawawi. Ni kitabu tunaendelea kusema tena ni kitakatifu kabisa, kwani kimebeba hadithi tukufu za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa leo ni tarehe 10 mwezi wa pili 2025, ni sawa na mwezi 12, mwezi 12 Shaabani 1446. Na tunaendelea na kitabu chetu hichi tukiwa tunaingia katika mlango wa tatu. Na huu mlango tuliuanza wiki iliyopita, lakini ili twende vizuri tutauanza tena. Tutauanza tena ili tuweke sawa mambo yaende vizuri. Mlango wenyewe unazungumzia watatu, babu sabr, mlango unaohimiza watu kufanya subra. Babu sabr, mlango unaohimiza watu kufanya subra. Na tukitafsiri subra kwa lugha nyepesi tunaambiwa ni habsu nafs. Habsu an-nafs. Nafsi yako ni kuizuia. Unatakiwa uizuie kweli kweli. Pale unapoizuia nafsi yako, na unaizuia nafsi yako hii katika nini? Wanachuoni wanazungumza, unatakiwa uizuie nafsi yako katika mambo makuu matatu. La kwanza asema fi taati llah, katika kumtii Mwenyezi Mungu. Zile amri za Mwenyezi Mungu zinapokuelekea wewe, unatakiwa uzikabili kwa kufanya subra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuswali. Kwa hiyo amri ile unatakiwa tuikabili kwa subra kubwa. Kama mfano tunavyoona katika misikiti yetu, katika jamii zetu, alfajiri wengi wanaumana, wanasema kwenye kitanda anapigana na usingizi. Kwa hiyo hataki kutoka. Sasa pale unatakiwa ufanye subra ili uweze kutoka pale ukatekeleze ile amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna amri nyingine chungu mzima, zote hizi tunatakiwa tuzifanyie subra mpaka tuziendee. Kwa hiyo as-sabru fi ta'ati llah. Lakini ya pili, as-sabru fi ma'siyah, ufanye subra katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema asiasiwe, wala taqrabu zina wala takfu ma laysa laka bihi ilm, na mambo mengineyo tofauti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza. Kwa hiyo unatakiwa ufanye subra, upigane na nafsi yako kuhakikisha kwamba lile katazo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wewe huliendei, bali unapigana nao, kwa sababu kama mnavyojua dunia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijaza shahawati, vitu vya matamanio. Na hivi vitu vya matamanio Allah Subhanahu wa Ta'ala viko ambavyo amevizuia, kama kunywa ulevi, kutizama mambo ya haram. Kwa hiyo unatakiwa wewe uizuie nafsi yako isiende katika maasi ya Allah, kumwasi Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile wasabru fi aqdari llahi almu'lima, ufanye subra katika makadario, mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ameipanga kwako au ameipanga kwetu, ambayo yanaumiza. Unaweza ukakutana na jambo ambalo haliko katika uwezo wako, ukakutana na homa kali, wewe mwenyewe unatakiwa ufanye subra. Au mwanao akawa anaumwa, Mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwaka. Kwa hiyo unatakiwa uende na subra, usije ukashindwa ukamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au umefikwa, kumekuja upepo mkali, upepo ule ukakata mti na ule mti tawi lake likaangukia nyumba yako. Kwa hiyo ule ni aqdarillah, ni makadario ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kuharibu ile nyumba yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutizama, je, unaweza kusubiri kwa kiasi gani? Kwa hiyo katika hizi makadario, upepo, maji yanapita katika nyumba yako, yanaharibu nyumba yako, vile vile unatakiwa ufanye subra ili Mwenyezi Mungu, kwa sababu anakupa huo mtihani. Kwa hiyo ni maelezo kwa ufupi yanahusiana na hii subra na maeneo makuu hayo, kama wanavyozungumza wanachuoni, tunatakiwa tuzikite subra zetu hapo. Kama kawaida, mtunzi anakuwa anaanza mlango kwa kutaja baadhi ya aya zinahusiana na mlango ule. Aya ya kwanza katika Suratul Ali Imran aya 200, qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, enyi waumini. Hapo tunaitwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwe makini. Isbiru, fanyeni subra. Hii ni amri. Amri ya Allah inatutaka tufanye subra. Na maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamefanya subra kubwa, ukisoma historia yao. Wasabiru, na mjilazimishe kufanya subra. Fanya subra, lakini ukiona unalegalega jilazimishe kufanya subra, kwa sababu ukijilazimisha kufanya subra na ukafanyikiwa kufanya subra, basi ujue kuna malipo makubwa tena sana. Na vile vile manake ndio kuitengeneza jamii na kuitengeneza dunia. Watu wakiwa na subra, basi jamii nini, dunia na jamii nzima itakuwa salama usalmini. Lakini waqala Allahu Ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika Suratul Baqara aya 155, wala nabluwannakum, kwa hakika tutakupeni mitihani, tutakupeni mitihani, bishaiin, kwa chembe. Wanachuoni wa tafsiri ya Kiswahili wanasema kwa chembe, yani nafasi ndo, mtihani anaweza akakupa mdogo. Minal khawfi, katika hofu. Unaweza ukaingizwa hofu ya maisha, maisha yako ukaona mbona kama manake mimi ninaenda kuangamia, hofu ya maisha na mfano wake. Waljui, na mkatiwa njaa ndani ya nyumba yako au katika jamii yenu au katika taifa lenu, mkapigwa na njaa. Lakini si hilo tu, wanaqsim minal amwali, na upungufu wa mali. Mali ilikuwa mnazo vizuri tu, na nyinyi mnajua zaidi, maana kila tukenda mbele tunasimulia tena na tena jamii ya Zanzibar walivyokuwa miaka 80, miaka 90, miaka, unasema kuna baraka tofauti na sasa hivi. Kwa hiyo kuna vitu vimepunguzwa. Hii ni mitihani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal anfus, na nafsi, watu watakuwa wanakufa tu katika nyumba yako, jirani, kijiji, kitongoji, jamii. Yote hii ni mitihani anayetupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wathamarat, na mimea na matunda, mashamba yako yameingiliwa na maji, upepo mkubwa imekuja, wamekuja nzige, wameharibu kila kitu. Yote hii ni mitihani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wabashiri sabirin, e Muhammad, wape bishara njema wale wenye kusubiria. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza akataja mitihani ambayo inatukuta sisi, lakini kwa mitihani hii wape bishara njema wale ambao watakuwa wanasubiri. Na inapokuja mitihani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanachuoni wanasema, wanatuelekeza tuyaendee katika namna tatu. Ule mtihani unapokuja, unatakiwa jambo la kwanza usubiri, uwe na subra. Jambo la pili, uridhie hicho kilichokukuta kinatoka katika mpango wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, unatakiwa uridhie, sio unakasirika. Jambo la tatu, ushukuru.
Ukabili ule mtihani na lile balaa kwa kushukuru. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa afya, alikupa afya akaiondosha kidogo, unatakiwa ushukuru, sio unalalama tu, unalalamika tu. Lakini jambo la nne wanasema ambalo hili ndo halitakiwi, atasakhutu, kukasirika. Kwa hiyo kama utayachukua yale matatu utayafanyia kazi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wabashiri sabirin, wape bishara njema hao walokamatana na haya matatu, as-sabru waridha washukru. Na Mwenyezi Mungu atakulipa kwa kupitia mambo haya, lakini pia atakulipa kwa kupitia at-tasakhut, ile kukasirika. Ukikasirika Mwenyezi Mungu vile vile anakulipa kinyume chake. Kwa hiyo aya inaendelea, wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Aya nyingine katika suratu Zumar aya 10, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waqala ta'ala innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum, kwa hakika si vinginevyo Allah anawalipa wenye kusubiri ajrahum, ujira wao, kwa maana anawalipa thawabu. Ajrahum maanake anawalipa thawabu, bighairi hisab, bila ya kuhisabu. Na sisi tunafundishwa kwamba a'mali saliha, matendo yote yaliyokuwa mema, Allah subhanahu wa ta'ala anayalipa alhasanatu bi'ashri amthaliha, ukifanya jema moja basi malipo yake ni 10, ila 700 dhifi ila adhafin kathira. Na mengine Allah anakuzidishia mpaka 700 mpaka zaidi ya hapo. Lakini tizama katika sabr, kwenye subra hakusema hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, yani wewe unapewa zaidi na zaidi. Hii ni ibada kubwa sana. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe, atupe mitihani ambayo tutaweza kusubiri, sio atupe subra. Maanake wanachuoni wanatuambia sio umuombe Mwenyezi Mungu akupe subra. Maanake wanasema ukimuomba Mwenyezi Mungu akupe subra, maanake unamuomba Mwenyezi Mungu akupe mtihani. Lakini unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu akuthibitishe pale ambapo mtihani unakutokezea, akuthibitishe, akujalie hiyo subra. Sio ya Rabbi nipe subra, nipe subra. Ya Rabbi nipe subra, manake ya Rabbi nipe mtihani ili niweze kusubiri. Wanachuoni wanasema usije ukafanya hivyo. Utakuja kuletewa jambo hilo, utaanza kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kumbe mpaka wanachuoni wanatuelekeza kumbe tukae tuwasikilize namna nzuri ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isije kuwa unasema mbona tunamuomba sana Allah lakini mimi mambo hayaniishi. Kumbe wewe unaomba balaa, hujijui tu. Kwa hiyo wanachuoni tukikaa chini yao na tukawasikiliza tunapata faida kubwa sana. Kwa hiyo hapa tunapata kuona kwamba subra haina ujira mdogo kama ule uliotajwa katika a'malu saliha, matendo mengine yaliyokuwa mema. Waqala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika suratu Shura aya 43, wala man, na kwa hakika kwa wale ambao au kwa yule ambaye swabara, atafanya subra, si subra tu, wa ghafara, na akasamehe, kafanya subra na akasamehe. Kufanya hivyo, inna dhalika, kwa hakika kufanya hivyo, la min azmi al-umur, ni katika mambo ambayo yanatakiwa mtu ayaazimie hasa kuyafanya. Uazimie hasa uwe minasabirina, miongoni mwa wenye subra, lakini pia na usamehe. Tunajua sisi katika jamii zetu lazima yatakutokezea tu mabalaa, lazima, husalimiki. Kwa hiyo unapokutokezea mabalaa unatakiwa ukabiliane na subra, lakini vile vile na ukabili kwa kusamehe. Haizuru wanachuoni wanazidi kuelezea hapa, utamwangalia huyo ambaye anakufanyia maudhi. Je, huyu mimi nikimsamehe manake ndo atajirekebisha Au ataendelea kuniudhi mie na kuwaudhi wengine? Kwa hiyo ukishakujua huyu ataendelea kuniudhi mimi na ataendelea kuwaudhi wengine, basi unatakiwa usimsamehe huyo, chukua haki yako, idai haki yako mpaka uipate. Lakini unamwangalia yule, huyu hana matata, hana tatizo, basi unatakiwa ufanye subra na vile vile unatakiwa umsamehe. Kwa sababu hii umsamaha unatakiwa uwe wa islah, kutengeneza, kwa lengo la kutengeneza. Lakini ikiwa hakupatikani kitu cha kutengeneza, msamaha wa nini? Huyo hatengenei. Kwa hiyo hakuna kumsamehe, dai haki yako mpaka uipate. Hivi ndivyo wanavyotuelekeza wanachuoni wetu. Waqala taala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika Suratul Baqara aya 153, istainu, takeni msaada, bisabri, kwa kufanya subra. Takeni msaada kwa kufanya subra, yani takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu kwa kufanya subra katika mambo yenu. Wassalah, na vile vile kuswali. Utake msaada kwa kupitia swala yako, kwa sababu inna salata tanha anil fahshai wal munkar, kwamba labda mimi jambo hili mimi nitaweza kuliacha vipi? Jambo fulani la dhambi ninalifanya mimi nitaweza kuliacha vipi? Basi unaambiwa shikamana na swala, kwa sababu swala itakutengeneza. Usiache swala, endelea kuswali, kwa hiyo itakutengenezea lile jambo lako. Inna Allaha, kwa hakika Mwenyezi Mungu, ma'as sabirin, yu pamoja na wenye kusubiri. Kwa hiyo ikiwa Mwenyezi Mungu anasema ikiwa Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri, maana yake Mwenyezi Mungu atakupa nguvu za kusubiri. Na hii wanaizungumza hii maa pamoja, wanasema maia, hii maia upamoja uko namna mbili, maiyatul ama wa maiyatul khassa. Upamoja ambao ni umewajumuisha watu wote na upamoja ni maalum. Upamoja ambao umewajumuisha watu wote kama Allah alivyosema, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah yuko pamoja na nyinyi popote mlipo. Na katika aya nyingine, mayakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, haupatikani mnong'ono wa watu watatu isipokuwa Allah ni wanne wao kwa ilmu yake. Wa huwa fawqa sab'u samawati, na yeye yuko juu ya mbingu saba. Kwa hiyo huu upamoja huu Mwenyezi Mungu ameueneza kwa viumbe vyake vyote, yuko pamoja nao, anawaangalia, anawajua, anawafuatilia, yuko pamoja nao. Lakini huu upamoja uliozungumzwa hapa ni maalumu kwa wale ambao wamesifiwa hapa, wenye kusubiri. Kwa hiyo kumbe wewe ukiwa ni mwenye kusubiri, basi Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe, anakusaidia ili uweze kusubiri. Hivyo ndivyo wanavyotuelekeza wanachuoni wetu. Waqala taala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika suratu Muhammad aya 31, wala nabluwannakum, kwa hakika tutakupeni mtihani, hata mpaka na'lama almujahidina, tuwajue wale ambao wanapambana kwa ajili yetu, tuwajue wale ambao wanapambana kwa ajili yetu. Na hapa maanake Mwenyezi Mungu sio kama hawajui, sio kama hajui, Mwenyezi Mungu anajua, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabla wewe hujafanya chochote, Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua. Lakini hapa anataka kudhihirisha, kuonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla hujafanya anajua, na baada kufanya vile vile unajua. Anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukisoma katika kitabu ile Aqidatu Tahawiyya, wanao sentensi pale wanaonyesha kwamba ujuzi wa Allah uko mbali kabisa na uko mwanzo, na mambo yote aliyofanya Allah Subhanahu wa Ta'ala amesifikana nayo mwanzoni kabisa. Anasema walaysa ba'da khalqi khalqu istafada isma al-khaliq wala bi ihdathi al-bariya istafada isma al-bari. Walaysa ba'da khalqi khalqu, na si Allah baada kuumba viumbe istafada isma al-khaliq ndio ikabidi aitwe muumba. Sio baada kuumba viumbe ndo akaitwa muumba. Wala bi ihdathi albariya, na wala pale alipoleta viumbe hawa tofauti tofauti, istafada isma albari, ndio ikabidi aitwe albari.
Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu sifa hii na majina haya anayo kabla hajaumba kitu chochote. Kwa Mwenyezi Mungu anajua mambo yetu kabla hajaumba kitu chochote, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ile aya anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia ya bunayya innaha intaku mithqala habba min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fil ardi ya'ti biha Allah. Mwenyezi Mungu anajua ile hata chembe ile ndogo ile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala habari yake anajua. Wewe hata uitupe wapi, wewe utahisi imepotea, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ataileta hiyo chembe ndogo kabisa. Hata lile kosa dogo ulilofanya, hata lile jema dogo ulilofanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala atalileta, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hata na'lama almujahidina minkum, mpaka tuwajue wale waliopambana miongoni mwenu, wasabirina, na wale ambao wamefanya subra katika humujahada, katika kupambana kunahitaji subra. Wale wanaoenda kupigana fi sabilillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wale wanaosomesha, wale ni vile vile ni jihad fi sabilillah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anataka kujua katika hiyo hiyo kazi yako unaenda nayo ya kusomesha, katika hiyo hiyo kazi yako unaenda nayo ya dawa, katika kazi hiyo unaenda nayo ya fi sabilillah, je, utakuwa mwenye subra? Subra unayo? Kwa hiyo yote Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza kila sehemu amepitisha mtihani wake, na kila sehemu anataka kuona subra zetu ziko kwa kiasi gani. Anasema wal ayatu, na aya, fil amri bisabri, katika swali hili la kusubiri, wa bayani fadlihi, na kubainisha fadhila za kusubiri, kathiratun, ziko nyingi, wa maarufatun, na zinajulikana. Tuanze hadithi ya kwanza ambayo kwenye kitabu ni 26. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa an Abi Malik Al-Harith ibn Asim Ash'ari radhiyallahu anhu, kutoka kwa Malik Al-Ash'ari, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake, qal, amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake, at-tahuru shatrul iman, tohara ni nusu ya iman. Walhamdulillahi tamlaul mizan, na kusema neno hili alhamdulillah linajaza mizani. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamlaani au tamlaa ma baina as-samawati wal ard, na kusema maneno haya subhanallah, na kusema neno haya walhamdulillah, tamlaani au tamlaa, vinajaza kile kilichokuwepo baina ya mbingu na ardhi kwa ujira. Wassalatu nurun, na swala ndiyo nuru yenyewe. Wassadaqatu burhan, na kutoa sadaka ndiyo hoja, ndio dalili. Wasabru dhiya, na kufanya subra ndiyo mwangaza, ambayo ndio somo letu, ndio mwangaza, subra inakuangazia. Walquranu, na hii Qur'ani ambayo tunayo, hujjatun lak, hii inakuwa ni hoja kwako, kwa maana inakukalia hoja, inakusaidia. Au alaika, au inakuwa dhidi yako, kwa maana inaweza ikakuangamiza hiyo Qur'an. Kullu nnas, watu wote, yaghdu, hutoka mapema asubuhi. Wakisha kutoka, kinachotokea hapo, fabai'u nafsahu, basi mtu huwa ni mwenye kuiuza nafsi yake. Wakati anaiuza nafsi yake, famutiquha, basi kinachotokea huiacha huru ile nafsi yake, au mubiquha, au kuiangamiza ile nafsi yake. Rawahu Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Muslim. Hadithi adhim, wanachuoni wanasema hii ni miongoni mwa jawami al-kalima, ni maneno ambayo yaliyokusanya, ambayo yanatoa faida nyingi. Malik Ash'ari anasema amemsikia, anasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, at-tuhuru, Usafi ni shatrul imani, ni nusu ya imani. Na wanachuoni hapo wanasema tuhuru wanaizungumza kwa namna mbili. Wanasema inaingia kote au inaingia moja katika sehemu hizo. Tuhuru kwa maana tauhid, kwa maana usafishe moyo wako, uondoshe shirki, uondoshe kufru. Wanaizungumza hiyo. Kwa ile tauhidi ukiwa nayo ile inakuwa ndio nusu ya imani yako. Au wanachuoni wanaizungumza tuhuru kwamba huu udhu wenyewe huu ni shatrul imani, ni nusu ya imani. Kwa sababu gani? Kwa sababu huwezi kuswali kama hujajitoharisha. Kwa hiyo unapojitoharisha halafu ukaja ukaingia katika swala, ndo unakamilisha, kinakuwa kitu kizima. Kwa hiyo ule usafi wako unaotia wa udhu au ukakoga ni nusu ya imani. Lakini yote kwa yote hapa tunaelekezwa kwamba tunatakiwa tuwe wasafi, wasafi wa nyoyo, wasafi wa viwiliwili, kwa sababu imani yako nusu yake inapatikana hapo. Akaendelea walhamdulillahi, na kusema alhamdulillahi. Maneno haya alhamdulillah, ukitamka maneno haya tamlaul mizan, inajaza kipimo. Kipimo hicho kinakusudiwa ni kile cha akhira, yaumul qiyama. Siku hiyo kutakuwa kuna kipimo, huku kuna mema na huku kuna maovu. Kwa hiyo ile alhamdulillah ikiwekwa tu, ile alhamdulillah uliyoitamka, basi inajaza kile kipimo, inakusaidia kuizidi yale maovu. Ni maneno madogo kabisa, na haya si maneno madogo, kwa sababu alhamdulillah, ukisema alhamdulillah, athanau ala Allah, ni kumsifu Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamal, amekamilika. Na huku ukisema subhanallahi walhamdulillah, ukisema ametakasika Mwenyezi Mungu, manake tanzihu, unamtakasa kwamba Mwenyezi Mungu hana aibu katika sifa zake, katika majina yake hana aibu. Kila kitu kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala kimetimia. Mwenyezi Mungu lam yattakhidh waladan, Mwenyezi Mungu hakujitengenezea mtoto. Walam yakul lahu saiba, Mwenyezi Mungu hana mke. Walam yakul lahu waliyun minal mulk, wala hana chochote katika ufalme wake kincha kumsaidia, hana, anafanya mambo yote yeye mwenyewe peke yake. Huwa alqayyum, yeye anasimamia mambo yake yote mwenyewe, hana mshirika. Kwa hiyo si maneno madogo, ukiyatamka kwa kujua maana na kwa kujua uzito, utakuja kukuta kweli haya yanozungumzwa, hana shaka kwamba haya kweli yanaijaza kile kipimo. Mizani inakuwa inajazwa kwa maneno haya tu. Kwa tunahimizwa manake tukithirishe kuyatamka maneno haya. Subhanallah walhamdulillah, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim, alhamdulillah. Na jambo jingine tutanabahishane kidogo. Wanachuoni wanatueleza hizi adhkar zilizoletwa kwetu zimewekewa utaratibu, na wanasema hizi adhkari mara nyingi au mara zote utaratibu wake inakuwa ni maneno mawili mawili. Unatamka maneno mawili mawili, sio neno moja moja. Maanake wanasema haiwezi kuwa adhkar ukasema ukakaa tu Allah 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 Allah. Hakuna hadithi wala aya ambayo ilionyesha kwamba adhkari ni hilo neno hili moja tu. Adhkari zote wanasema zilizokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zinakuja kwa maneno mawili mawili. Kwa hiyo hapa lazima tujue, na hapa tunaonyeshwa wazi wazi, na sehemu nyingine tutakuja kuziona kwamba adhkari zinakuwa kwa maneno mawili mawili. Hivyo ndivyo wanavyotuzindua wanachuoni, tujue usahihi ni upi na kasoro inapatikana wapi. Kwa hiyo maneno haya ni yanajaza mizani kutokana na maana yake. Au tamlaa, hii wanasema tamlaani au tamlaa, anasema hii shakur rawi, yule mpokezi wa ile hadithi ametia shaka, ni Mtume kazungumza tamlaani au kazungumza tamlaa. Kwa hiyo ndio hapa ikaja maneno haya mawili. Kinajaza nini? Ma baina samawati wal ardhi, kile kilichokuwepo baina mbingu na ardhi kinajaza. Wassalatu nur, ndio mwangaza.
Unakuangazia mbele, wapi pa kwenda, nini cha kufanya, nini cha kuacha. Kwa hiyo tuendelee tukithirishe kuswali swala hizi za fardhi na sunna, kwa sababu ndiyo nuru yetu inatuangazia katika mambo yetu yote. Na ukidumu kuswali utaona tu kuna mambo ya kasoro kasoro, utaona wazi wazi, wazi wazi utayaona. Anaendelea, wasadaqatu burhan, na kutoa sadaka mtu ni dalili. Maanake wanaizungumza namna mbili wanachuoni. Wanasema wasadaqatu burhan, maanake ukitoa sadaka wanasema ni dalili ya kuonyesha kwamba wewe si mnafiki, kwa sababu wanafiki wanakuwa hawapendi kutoa sadaka, mara hulalamika, hawashikuchangisha hawa, wanazungumza hivyo. Kwa hiyo wanasema hii ni dalili ya kuonyesha wewe si mnafiki, bali wewe ni mu'min. Lakini vile vile sadaqatu burhan wanasema kwamba hii sadaqatu burhan ni dalili au ni hoja itakayokusimamia wewe siku ya Kiyama, kwamba ile sadaka inakusimamia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba huyu ametoa hii sadaka kwa ajili yako Allah, inakukalia hoja, inakutetea. Kwa hiyo hivyo ndio wanavyozungumza kwa namna hizo mbili na zaidi. Lakini wasabru dhiya, na kufanya subra dhiya ndo mwangaza. Na huu mwangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema Subhanahu wa Ta'ala, huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiya wal qamara nura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye pekee ndiyo alolijalia lile jua dhiya linatoa mwangaza, wal qamara nura, na mwezi unatoa nuru. Sasa wanatuambia wanachuoni hapa kwa kutaja huku Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba sabru dhiya, kwamba ndani ya dhiya, ule mwangaza wa jua, ndani yake mnapatikana ujoto na kuumiza. Kwa hiyo kumbe subra tunafundishwa si jambo jepesi. Subra nayo inauma, inaumiza. Kwa hiyo usije ukaona tu kuwa na subra, kuwa na subra, kuwa na subra. Hili ni jambo zito kwa mujibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoizungumza kwamba hii subra, huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiya'an wal qamara nura. Kwa hiyo tunapata hapa faida kwamba subra ndani yake imeingiziwa vitu vizito vizito, si jambo kwamba jepesi jepesi tu. Ambayo hii ndo darsa yetu tulionayo. Tunatakiwa tuwe na subra kwa sababu subra inakuwa ndiyo mwangaza wetu. Wal Qur'anu, na hii Qur'ani tunaisoma, wal Qur'anu hujjatun lak, inakuwa ni hoja kwako, mtetezi kwako, au alaika, au dhidi yako. Wanasema ukishakusikia maneno kama haya, manake unatakiwa ujiulize, wakati gani Qur'ani inakuwa ni hoja kwangu, itanitetea? Lazima ujijue. Na wakati gani Qur'ani itaniangamiza mimi? Lazima ujue. Ndio wanachuoni wanatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala hakulazimisha kwamba mtu ahifadhi Qur'ani yote, hakulazimisha, lakini amekulazimisha yale yote yalokuwemo ndani ya Qur'ani uyafanyie kazi. Kwa hiyo ili iwe hoja kwako, ikutetee Qur'ani, basi unatakiwa uifanyie kazi zile amri zilizokuwemo humu, uzifanyie kazi, yale makatazo yaliyokuwemo humu ukae nayo mbali. Ukifanya hivyo, basi ile Qur'ani ndio itakuwa hoja kwako, itakutetea. Lakini au alaik, au itakuwa dhidi yako hii Qur'ani. Wakati gani itakuwa dhidi yako hii Qur'ani? Ikiwa wewe hutaki kwenda vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha na amekataza. Mwenyezi Mungu anasema hivi, wewe unafanya kinyume chake. Kwa hiyo ukifanya kinyume chake, umeikiuka amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hii Qur'ani itakukalia hoja kwako wewe, bwana huyu bwana huyu alikuwa anaenda kinyume na kila kitu kilikuwemo ndani ya Qur'an. Kwa hiyo hapo Qur'ani sasa inakukacha, wanasema inakukacha, inakukataa kabisa. Lakini ili ikikubali, ujue amri za Allah ziko wapi, uzitafute na uwaze kuzifanyia kazi. Kullu nas yaghdu, watu wote hudamka, wanasema huondoka asubuhi mapema.
Kuendelea na harakati zao. Wanapotoka, fabai'u nafsahu, basi huwa mmoja wao ni mwenye kuiuza nafsi yake. Kuiuza nafsi yake vipi? Kuiuza nafsi yake kwa kufuata amri za Mwenyezi Mungu. Anaiuza kwa Mwenyezi Mungu kwa kufuata amri zake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anamwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala, anajipendekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila anapofanya jambo lake Allah kamweka mbele, anamfikiria Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndo anaiuza nafsi yake kwake. Akifanya hivyo, famutiquha, basi anaiacha huru ile nafsi yake, anaiacha huru, manake anaiacha huru na moto. Mambo yale yatamsababishia yeye asiende motoni. Lakini mwingine au mubikuha, au ataiangamiza. Ataiangamiza vipi? Kwa kufanya mambo ambayo wanasema muhlikati, yenye kuangamiza, yale makosa makubwa makubwa. Wewe unatoka asubuhi unarudi jioni, lakini ukijihesabia yale matendo uliyofanya yote, yale mikosa mikubwa mikubwa kabisa ndio iliyofanya wewe. Umewawasi wazee wako, umewakata familia yako. Hivyo ndo unavyofanya, na unafika jioni, unafika usiku, unalala kwa salama na amani kabisa. Hii ni kuiangamiza nafsi yako. Unadumu katika kunywa ulevi. Hii ni kuiangamiza nafsi yako. Unadumu katika ushirikina, hutaki kung'oka. Hii ni kuiangamiza nafsi yako. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza katika hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Muslim. Pamoja na yote hayo, tusisahau kama tupo katika mlango wa sabru ambao tunaambiwa as-sabru dhiya. Hadithi ya pili kwa hadithi ya 27. Wa Abi Saidi Saad ibn Malik ibn Sinani al-Khudri radhiyallahu anhu, kutoka Abu Saidi Saad ibn Sinani al-Khudri radhiyallahu anhuma, annanasa, kwamba watu, annanasa, kwamba watu, hakika watu, min al-ansari, miongoni mwa maansar, wale watu wa Madina, sio muhajirin. Saalu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, walimuomba Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, walimuomba. Fa'atahum, basi Mtume akawapa. Ya Rasulullah, nipe hichi, katika ngawira hizo. Mtume amerudi na ngawira, nipe hichi. Mtume anampa, haya, chukua hao mbuzi 200 hao, chukua hao ng'ombe 300, anawapa tu, na mie na mie, anawapa. Fa'atahum. Thumma saaluhu, kisha akamuomba na tena, akamuomba tena Mtume. Mtume kanyimwa ule uchoyo. Fa'atahum, akawapa tena. Hatta nafida ma indahu, akaendelea kufanya hivyo mpaka kikamalizika kile alichokuwa nacho. Faqala lahum, akawaambia wao, hina anfaqa kulla shay'in biyadihi, wakati kilipomalizika kila kitu ambacho kipo mkononi mwake, hana kitu sasa, hana chochote. Aliwaambia nini? Ma yakun indi min khairin, kile ambacho kitakuwa kwangu mimi cha kheri, kile ambacho kitakuwa kwangu mimi cha kheri, falan addakhirahu ankum, basi sitakieka, nitakupeni tumie. Kwamba nikieke cha kheri, nitakupeni tu jambo lolote la kheri mimi nitakupeni. Lakini tambueni jambo moja, waman yasta'fif yu'iffahu Allahu, mtu ambaye atakuwa anajizuia na kuombaomba, basi Mwenyezi Mungu atamsaidia katika kujizuia. Waman yastaghni, na mwenye kutosheka akawa hahitaji vile ambavyo vipo katika mikono ya watu, anayefanya hivyo yughnihi Allahu, basi Mwenyezi Mungu atamsaidia huyu katika kutosheka, hatomwacha hivi hivi, lakini fanya jitihada wewe. Waman yatasabbar, na yule ambaye atakuwa anajilazimisha kufanya subra, anajilazimisha kufanya subra, yusabbiruhu Allahu, basi Mwenyezi Mungu atamsaidia kuifikia hiyo subra.
Wama utiya ahadun, na wala hakupewa yoyote, ataan, cha kupewa, khairan, kilichokuwa cha bora, kilichokuwa cha kheri, wa ausa, na kilichokuwa kikubwa chenye nafasi ya kutosha kabisa, mina sabr, kuliko mtu kupewa subra. Kama ikibidi upewe, ukusanyiwe vya kukusanyiwa upewe, basi kama Mwenyezi Mungu atakupa subra, basi Mwenyezi Mungu anakupa kitu kikubwa kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-sabru kanzun, kuwa na subra ni hazina ambayo haimaliziki. Maana unaweza kuwa na go down wanasema 10, 20, lakini ukatoa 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 mpaka kamalizika. Lakini hili go down hili la subra halimaliziki hata siku moja. Wewe ukiwa nayo hii, basi wewe utakuwa ni mwenye kuvuna tu kila siku. Hadithi hii muttafaqun alayhi, imepokelewa na Bukhari na Muslim. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anawaonyesha masahaba wa Mtume waliokuwa wakimuomba kwamba jambo lililokuwa zuri, subiri upewe, hebu jizuie. Ndo hapa akasema baada ya kuambia ni mimi kama kuna jambo lolote la kheri, kuna kitu mimi siwezi nikakiweka kwenye friji langu tena nikakiweka store. Aka wapo wahitaji, nikasema tena imekuja sadaka ya msikitini, ng'ombe wa Maka, mbuzi wa Maka, nikaeke kwenye friji langu na friza langu. Na hayo yapo katika jamii zetu. Ndo imamu wewe na asante, mimi na waumini wangu bwana, mimi nawajua. Kwa hiyo hao niwaekee kidogo. Anasema kumbe waumini wake ni wale watoto wake, ile familia yake ndio waumini wake wale, vijana wake wale. Kwa hiyo anaweka hivi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza hapa kwamba tukipata kitu tusing'ang'anie tu kukaa nacho sisi, tukitoe. Na anatoa maelekezo, wa man yastafif, yule ambaye atakuwa anajizuia. Na hapo anasema wanachuoni wanasema kwa kuiendea ndani zaidi hapo wanasema man yastafif manake pia isikujie kabisa. Wasema isikujie kwamba labda kuna mtu ataniletea. Kuna mtu ataniletea. Bado wanasema bado hapa istifafu haijakamilika. Isikujie sa tapata, ataniletea. Hii bado anasema, wanakwambia hiyo sikujie kabisa. Hivyo ndivyo anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukifanya hivyo, yuifahu Allah, Mwenyezi Mungu atakusaidia kuifikia hiyo kujizuia. Na ukitosheka, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi nyingine, izhad fi dunya, jamani ipeni nyongo dunia, yuhibbuka Allah, atakupenda Mwenyezi Mungu. Wazhad fima inda nas, na kipe nyongo kila kilicho cha watu, yuhibbuka nas, na watu watakupenda. Kwa hiyo wewe usitamani tamani walivyokuwa navyo watu. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu, humpa mtakaye. Sio kila unachokiona unakitolea macho na wewe unakitaka. Umekuwa kama traffic, maana kiona ile naona kama ile daladala imebonyea kwa chini hivi, unajua sio kusimamia kazi yake. Anasema hapa kijana huyu, naam, huyu atanipeleka vizuri nyumbani. Nyumbani hapa nitakwenda vizuri. Sio traffic wote, lakini wasinielewe vibaya, sio traffic wote. Wakaja wakaniona njiani huko na mimi napita, wakasema kijana, tunakukumbuka, tunakukumbuka. La, sio wote waliokuwa katika hali hii. Kwa hiyo waman yastaghni yughnihi Allahu. Bismillah. Waman yastaghni yughnihi Allahu. Waman yatasabbar. Na hapa ndipo tulipo katika somo letu, mwenye kujilazimisha na subra. Jamani, subra lazima tujilazimishe kama aya tulivyoziona mwanzo. Ukijilazimisha na subra, na ujilazimishe, na hasa ukiwa mtu mzima, maana wale vijana wanakuwa subra kwao iko mbali, lakini tukuone mtu mzima halafu subra wewe iko mbali kabisa na wewe.
Hii unajiwekea mazingira mabaya, kusema la ukweli. Hii ni hali mbaya sana kwako. Ikiwa we kila kati we unakasirika tu, kila jambo unalikasirikia tu, huna subra, huna hekima, huna jambo lolote, hii unajiwekea mazingira mabaya. Maana mpaka watu wataulizana, hivi ndo anavyoishi kwake huyu? Basi huyo mwenziwe basi kazi anayo. Huyu mzee balaa huyu kabisa kabisa. Lakini subra mara nyingi vijana wanakuwa hawana, wanataka kufosi fosi tu. Lakini wazee sisi tunao wazee wetu hapa na mimi mwenyewe hapa ndo naenda huko, tunatakiwa tujihimize na hii subra. Wama utiya ahadun ataan, na wala hakupewa mtu cha kupewa chochote chochote utachopewa. Mwenyezi Mungu akikupa utajiri, akikupa nyumba nzuri, akikupa mamali, basi we hujapata bado kuliko yule ambaye ana nyumba yake ya kawaida na akampa na subra. Ama huyu kapewa kitu kikubwa kabisa. Muttafaqun alayhi. Hadithi hiyo ni ya Bukhari na Muslim. Hadithi ya 28 bado ustaz. Wa Abi Yahya Suhaib bin Sinani radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Yahya Suhaib bin Sinan, Allah muradhi, qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, ajaban li amri almu'min, anastaajabu kuhusiana na jambo la muumini. Inna amrahu kullahu khair, hakika mambo yake muumini yote ni khair, mambo yake muumini yote ni khair. Walaysa dhalika li ahadin illa lilmu'min, na wala hilo halipati yoyote isipokuwa yule mwenye sifa ya muumini, iman. Kivipi? Inatafsiriwa hapo, in asabathu sarra shakara, endapo kama atafikwa na mambo ya kufurahisha, mambo mazuri mazuri, shakara, akashukuru, fakana khairan lahu, basi akifanya hivyo itakuwa ni kheri kwake. Wa in asabathu dharra, na akimfika muumini huyo madhara, mambo ya kuchukiza, swabara, akafanya subra, fakana khairan lahu, basi kufanya hivyo itakuwa ni kheri kwake. Rawahu Muslim, hadithi hiyo imepokelewa na Imamu Muslim. Hadithi adhim kabisa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema jambo la muumini linastaajabisha. Tena hili analitilia mkazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo hili ni la muumini tu, kafir na wengineo wote hawaingia. Jambo lake linastaajabisha. Kivipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo mwenye kutoa mitihani mikubwa na midogo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa mitihani katika kheri, anakupa mtihani, na vile vile katika shari anakupa mtihani. Kwa yoyote anataka kukuangalia, mja wangu we utaukabili vipi huu mtihani wako nilokupa? Hii ni nyumba ya mtihani, utaukabili vipi? Sasa kama kakupa mtihani Allah Subhanahu wa Ta'ala, kakupa jambo la kufurahisha, umepata neema ya nyumba, umepata neema ya kipando, umepata neema ya chakula kizuri, umepata neema ya mavazi, umepata neema ya familia. Vyote hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakupa kimoja au kakujumuishia vyote unavyo. Ni vitu vya kufurahisha. Ehe, shakara, ukamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kufanya ibada, sio kufanya maasi. Haya, familia yangu leo nimekuja na mpunga mnene hapa, kibunda cha kutosha hichi, twenze tu ni debe. Debe tukaruke kidogo na nyie muone ulimwengu, twenze tu ni bwana. Una neema ya Allah unaiendea katika namna kama hii, basi wewe ni mwenye kuangamia. Kwa hiyo ukashukuru kwa kufanya ibada, ukasujudu, ukaswali kwa sana, ukafunga na ibada nyingine chungu mzima. Ukifanya hivyo, fakana khairan lahu, itakuwa ni kheri kwako.
Pamoja umepata neema ukaishukuru, ni kheri kwako. Lakini vile vile wa in asabathu dharra, yakikufika madhara, mabalaa, shida, matatizo, ni yanagonga nyumba, yanagonga. Wengine wanasema yameweka na mkeka saa. Shida imeweka mkeka, inasema hapa mimi siondoki humu. We jitie kwenye mtumba umo, ebo. Kwenye juisi umo, ebo. Kwenye sijui kila unalolifanya mambo uko pale pale. Ehe, baada ya yote hayo utasema hivi, ah, ng'ombe wa maskini hazai. Kila ninavyofanya sitoboi. Sitoboi. Ya Rabbi, mimi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maana hufika watu namna kama hiyo. Watoto wake wanakufa, jirani ana watoto wale chungu mzima, mi wangu huyu mmoja tu kachukuliwa naye. Hivyo sivyo. Rudi katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo zitakuzidishia subra. Wa in asabathu dharra, endapo kama itamfika madhara, sabara, basi akafanya subra, fakana khairan lahu, basi kufanya hivyo itakuwa ni khairi kwake. Rawahu Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Imam Muslim. Kwa hadithi inatuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa mitihani katika mambo ya kheri. Unaweza ukaja ukajikuta yuko katika kheri, lakini huko huko kuna mtihani wake. Huko huko unaweza ukajikuta mtu we ni imamu, we ni muadhini, wewe unasomesha madrasa Qur'an, unaelimisha watu, huko huko ukaja ukaletwa mtihani. Lakini wewe ukifanya subra, ukasingiziwa hili, ukasingiziwa vile, ukafanya hivi, ukafanya vile, ukifanya subra, basi Mwenyezi Mungu anakulipa. Hadithi ya 29, wa an Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas radhi za Mwenyezi Mungu juu yake, qal, amesema lamma thaqula an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, wakati ilipozidi kwa mtume, uzito ulipozidi kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, jaala, akawa yataghashahu alkarbu, yanamgubika yale maumivu na ile hali ya kutoka kwa roho imemgubika, imekuwa nzito kwake. Yani kipindi hichi mtume sallallahu alaihi wasallam ndo alikuwa anatoka roho. Faqalat Fatima radhiyallahu anha, akasema mwanae huyu Fatima, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anasema nini? Wa karba abata, maumivu yaliyoje kwa baba yangu. Baba yangu anapata maumivu sasa hivi kwa sababu ndo roho hii inamtoka. Faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, laisa ala abiki karbun ba'da al-yawm, hakuna kwa baba yako maumivu baada ya leo. Hapa tukimaliza hapa hakuna maumivu tena. Anampa matumaini kijana wake. Falamma mata, basi pale alipokufa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qalat, Bibi Aisha akasema, ya abata, babangu kipenzi we, ajaba rabban daa, umeitikia wito wa Allah subhanahu wa ta'ala, umeuitikia. Ya abata, babangu kipenzi we, jannatul firdausi mawa, pepo ile ya daraja ya juu kabisa Firdausi iwe ndiyo makazi yako. Ya abata, babangu kipenzi we, ila Jibril nana, kwa Jibril alayhi salam tunapeleka habari ya kifo, tunapeleka habari ya kifo kwa Jibril. Falamma dufina, habari ilipoendelea mpaka siku wakazikwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qalat Fatima, akasema Bibi Fatima ambaye ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa radhiyallahu anha, atabat anfusukum, hivi ndo zimekupendezesheni nafsi zenu, ndo mmepata utulivu kweli? Antahthu ala rasulillahi turab sallallahu alayhi wasallam, kumuweka Kumzika katika mchanga ndo hilo limekufurahisheni, limekutulizeni hilo? Hadithi anasema rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokelewa na Bukhari. Hadithi ukiangalia kwa mujibu wa mlango wetu wa sabru, hakuna neno ambalo linaonyesha hapa la sabru, lakini tunaelekezwa katika hadithi hii, kupitia hadithi hii, kwamba hakuna tatizo kuleta maneno ambayo yatakuwa yanaonyesha huzuni, ambayo hayana alama ya kuomboleza. Kwa hiyo hapa anaonyesha, manake anaonyesha subra. Bibi Fatma anaionyesha subra yake kwa kutoa maneno ambayo hayana alama ya kuomboleza, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza swali zima la kuomboleza endapo kama tunaondokewa na vipenzi vyetu. Usiomboleze, usitoe maneno kama mimi umeniachia nani mie, mimi nitakuwa mgeni wa nani mie. Utakuwa mgeni wa nani vipi wewe? Wewe ndio imekuwa nguzo yetu, ndio imara kwetu. Allah yupo, huyo kakuondoshea tu, huo ni mtihani kwako. Lakini maneno haya alosema ya abata, babangu kipenzi, wasema abata maanake kuna ab, ya ab, lakini abata wanasema ikiingia hii wanasema inaonyesha mapenzi, kama vile kusema ya umma, mama yangu kipenzi, na ya abata, baba yangu kipenzi. Ajaba rabban daa, umeitikia wito wa Mola wako, wito wa Allah umeuitikia. Kwa maneno nasikia anavyosema haya, haonyeshi kuomboleza wala haonyeshi kwamba huyu hana subra. Ya abata, baba yangu we, jannatul firdausi mawa, basi iwe pepo ya firdausi ya daraja ya juu iwe ndiyo makazi yako. Falyuadhin. Naam. Wa karba abata, machungu yaliyoje kwa baba yangu. Faqalat, akasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la karba ala abiki ba'da al-yawm, hakuna maumivu wala machungu kwa baba yako baada ya leo. Hapa pia naweza kusema habari ndogo, maana nakumbuka ilinitokezea mwenyewe mzee wangu mimi, baba yangu alivyokuwa akikutwa na safari hii ya umauti, mimi nilikuwa kama nimechanganyikiwa pale na hasira na wale madaktari kwa wakati ule, maana naona hawafanyi kitu, wamekaa tu kule wanatia story. Naenda nahangaika huku na huku, nipo nazungumza nao kwa nguvu zote. Anakuja pale anatizama tizama, huyo anaondoka, anatizama vipi? Basi mwisho mzee akasema, Khalidi, analolitaka Mwenyezi Mungu hakumalizika. Kama haya ndo maelezo analolitaka Allah, hakuna wa kulizuia tena. Hapo tena nikafahamu vizuri, nikatulizana, tukaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo hii imenijia hapa wakati ninaisoma habari hii ya mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mtume wetu na kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yote kwa yote tunazungumza hapa kwa maelezo haya yanaonyesha kwamba una uwezo wa kutoa maneno ambayo hayaonyeshi kuomboleza, hayaonyeshi kuomboleza maneno kama haya. Hii ndo maana hadithi hii mwenye kitabu akaiorodhesha. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokelewa na Imamu Bukhari. Hadithi ya 30 na inshallah itakuwa ya mwisho kwa leo. Wana Abi Zaidi Usama ibn Zaid ibn Harithata maula Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa hibbihi wa ibn hibbihi, kutoka kwa Abi Zaidi ambaye ni Usama ibn Zaidi ibn Harith maula Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa huu ni mwacha mtumwa, ni mwachwa huru wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huyu alikuwa wahibbihi, ndo kipenzi chake. Mtume alikuwa akimpenda Zaidi bin Harith, wabni hibbihi, na mtoto wa kipenzi chake. Sasa hapa mapenzi yamehama, baba amekufa, ikawa mtume sasa anampenda yule mtoto wake, yani yule ambaye kwa mtume itakuwa tena ni mjukuu.
Mtume alimpenda Zaid bin Harith, alipokufa mapenzi yakahamia kwa mtoto wake huyu Zaidi ambaye anaitwa Usama. Qala, amesema arsalat bintu nabii sallallahu alaihi wasallam, alituma mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanasema alikuwa ni Zainab huyu. Alituma bintu nabii sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna ibni, hakika ya mtoto wangu, kad ihtudhira, kashafikiwa na wakati wa kufa, kashafikiwa na wakati wa kufa. Fashhadna, basi tushuhudie hili jambo, lishuhudiwe, lionekane, awepo hapa Mtume. Kwa hiyo huyu Zainab katuma mtu ende kwa Mtume aje aone lile tukio pale. Fa arsala yuqri'u salam wa yaqul, alipotuma mtumishi yule, sasa Mtume naye akajibu, yani hizi habari zimuendee huyo mwanangu, sasa mwambie hivi, mtoto wangu, yuqri'u salam, anakutolea salamu, Mtume anakutolea salamu, wa yaqulu, na anakuambia inna lillahi ma akhadha, kwa hakika ni chake Mwenyezi Mungu kile ambacho amekichukua. Walahu ma ata, na pia ni chake Mwenyezi Mungu kile alichokupa. Vyote hivi ni vyake yeye. Wa kullu shay'in, na kila kitu, indahu, kwake yeye Allah, bi ajalin musamma, kina muda wake maalum. Kila kitu kina muda wake maalum. Faltasbir, basi mwambie afanye subra, afanye subra kwa huu mtihani unomkuta. Waltahtasib, na kwa subra yake hii atarajie malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa arsalat ilaihi, basi baada kupewa maelezo yale mtoto huyu wa Mtume, ambayo maelezo haya yanatoka kwa Mtume, na yeye akatuma tena, akamtuma tena yule mjumbe arudi kwa Mtume, akamwambia hivi, tukusimu alaik alaihi, na kuwapia, la yatiyannaha, wallahi utakwenda. Kwamba anamwapia wallahi utakwenda. Hii imekuwa kama e bwana we unaitwa na mama yako, haya sawa nitakwenda, sasa hivi nina kazi. Unaitwa, mwisho anakwambia wallahi utakwenda. Maanake hapo anakutilia mkazo, wacha mambo yako yote, hebu nenda kule. Kwa hiyo Mtume aliposikia mwanangu anasema vipi, kaniapia kwamba nitakwenda, inaonyesha huko mambo hayako vizuri huko. Kwa hiyo faqama wamahu, akasimama Mtume pamoja naye Saad ibn Ubada wa Muadh ibn Jabal wa Ubay bin Ka'b wa Zaid ibn Thabit wa rijalun. Mtume kasimama na kikosi, anakwenda watu wazito wote waliotajwa hapo wamekwenda, wanachuoni, wanajeshi, makamando wote wamekwenda. Radhiyallahu anhum, Allah awe radhi nao. Farufia ila rasulillahi sabii, akapelekwa yule mtoto kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa aq'adahu fi hijrihi, Mtume akamkalisha katika hijri yake, na hijri ni baina ya tumbo na mapaja, hapa katikati anapowekwa mtoto, akamuweka akamkalisha. Wa nafsuhu, na nafsi yake yule mtoto, taqaqa, kama ndo inamalizia malizia kutoka, ndo anakufa. Fafadhat ainahu, basi macho ya Mtume Muhammad yakabubujikwa na machozi. Faqal, akasema Saad pale anamuona kama ndoo wake anatokwa na machozi, kipenzi chake anatoka na machozi, inakuwaje? Ya Rasulullah, ma hadha, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ni nini hiki? Ma hadha. Na hivi ndivyo ndo unavyotakiwa umkabili mtu wako, umweleze, sio unajificha jificha, unamuonea haya haya. Mwambie kitu gani hichi, huyo mkubwa wako, lakini muulize, hakuna tatizo eti. Ma hadha, ni nini hichi? Faqal, na hivi Mtume ndivyo alivyo, na watu lazima wasome, wasio majabari tu, lazima wasome wale watu wao wa chini, wawasikilize wanavyosema. Ambia ndo nini hichi?
Faqala, Mtume akasema, hadhihi rahmatun, hii ni rehma, jaalaha Allahu taala, ameijalia Mwenyezi Mungu mtukufu, fi qulubi ibadi, ndani ya nyoyo za waja wake. Hii ni rehma, huruma hii, mi binadamu hivi vitu vinanjia. Wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine, fi qulubi man yashau min ibadihi, katika nyoyo za anaowataka miongoni mwa waja wake. Wa innama, na kwa hakika, yarhamullahu, Mwenyezi Mungu anawarehemu, anawaonea huruma, min ibadihi, miongoni mwa waja wake, arruhamau, wale ambao watakuwa na huruma. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, wenye huruma basi Mwenyezi Mungu na yeye atawaonea huruma. Irhamu man fil ardi, waoneeni huruma wale waliokuwepo katika ardhi. Yarhamukum man fis samaa, atakuoneeni huruma yule aliokuwepo mbinguni. Hadithi tuliyomaliza kuisoma muttafaqun alayhi, ni hadithi ya Bukhari na Muslim. Insha Allah tufikie hapa, tutakuja kuendelea katika kipindi kijacho. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقربات لنا في ديننا مع أهل قطر أنثى والذكر، رب وافقنا ووافقهم لما ترتضي قولا وفعلا الكرما، وارزقي كل حلال دائما، وأخلا أتقياء علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام شرفا، وعلى الصحب المصابيب الغرى. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.